So tumezungumza kuhusu homoni inayosababisha kichefuchefu ambayo inahusika katika kujenga nyumba au inaitwa placenta. Hii homoni pia ndio ina stimulate au inawezesha kumwendeleza mtoto na kuandaa maziwa ya mama kwa ajili ya kipindi mtoto atakapozaliwa. Kumbuka, mtoto anajengwa kama mama yuko salama. Virutubisho muhimu ambavyo vinamwandaa mtoto vinaandaa pia maziwa ya mtoto. Na hii ni muhimu sana kujua kama unaishi kwa kutumia dawa yoyote, labda kwa sababu moja au nyingine, ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu yako mabadiliko mengi yanayoweza kutokea na hata zile dawa zikawa na changamoto kwako. Lakini wako watu ambao wanatumia tu dawa, hajapata ushauri wa daktari, hajauliza, hajafanya chochote. Tafadhali, kipindi cha ujauzito usitumie dawa bila maelekezo. Kumbuka nilisema ujauzito unaandaliwa miezi 3 kabla ya uzao. Nitakupa story moja fupi. Kipindi cha zamani nikiwa binti mdogo, wakati kabla sijaolewa, nakumbuka mama yangu aliniambia inabidi unywe dawa ya kusafisha tumbo na baadhi ya dawa fulani za asili ili kuandaa mwili wako utakavyobeba mtoto usimeze dawa mpaka utakapojifungua. Akaniambia ukimeza madawa makali kipindi cha ujauzito una nafasi kubwa ya kuzaa mtoto ambaye hajakamilika. Sasa sisi tunawaza kukamilika tu labda atakuwa mlemavu. Hapana, mtoto anatakiwa kukamilika kiakili, kihisia na pia kimwili. Kwa hiyo hakikisha kipindi cha ujauzito unakuwa unajitahidi kukaa katika hali ya usalama, kujikinga, na kama unalazimika kutumia dawa, tafadhali waone wataalamu wa afya wanaohusika na wajawazito ambao wanaweza kukushauri ni dawa gani inamfaa mama mjamzito katika hali ulionayo. Kumbuka, umebeba taifa la kesho ambalo unatakiwa uliache liwe salama, lije kujenga uchumi na nchi na kuendeleza vizazi vyako. Sisi ni matunda ya wazee na wazee wetu waliolinda vizazi vyao, na sisi tunatakiwa tulinde vizazi vyetu. Tunza taifa la kesho.